Hapa tumetembea muda mrefu sana, mara nyingi tumekuja, naona hata wananchi wenyewe washachoka.
Walituchoka.
Hata sasa hivi tunaongea tunarudia, lakini tena wanasiasa ndio kila siku lazima urudie kile kile. Tunashukuru kwa mradi huu, lakini Mheshimiwa Meya, jambo ambalo tunaendelea kulisisitiza, miradi ya DMDP. Huu mradi umeanza, tunaushukuru sana kwamba unaenda kutufungulia watu wetu ambao walikuwa hawawezi kupita hapa, sasa wanaweza kupita. Lakini pia tungetamani na miradi ya DMDP ianze kama hivi, watu tuwapeleke site, kwa sababu watu wetu washachoka. Ushajua tena wanasiasa watasema ni siasa. Kila siku tunaongea habari DMDP, DMDP, lakini sasa hivi tungekuwa tunatembelea barabara ziko hivi, at least watu wangekuwa wanaona kumbe kweli DMDP ipo. Na kata yetu ya Kimanga kuna barabara yetu ya DMDP. Liwiti kuna barabara yetu ya DMDP. Wewe umeongelea, umesema kwamba mwezi huu mnafanya kikao cha mwisho kwa ajili ya kutangaza. Tunaomba sana sana hao watu waingie site kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili wenye viti wetu wa serikali za mitaa waweze kupita, waweze kuongea na kunadi hiyo miradi, ili watu waweze kutuelewa, maana watu hawatuelewi na watu wameshatuona kwamba tunaongea maneno ya uongo. Miradi ambayo tumeitembelea siwezi kusema nimeridhishwa au sijaridhishwa, kwa sababu kama mnavyoona bado, ina maana hapa tutakuja huu uko asilimia ngapi? Asilimia 25. Kwa hiyo siwezi kujua mpaka at least ukifika asilimia 50. Na nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi, kwa sababu wananchi wamezoea mradi unapoisha ndo wanakuja, mradi umetengenezwa chini ya kiwango. Sisi wote hapa sio mainjinia, lakini macho yako yanaweza yakakufanya ujue hiki kitu kina ubora au hakina ubora. Mkiona kitu ambacho hakina ubora, mnatoa taarifa ili na sisi tutoe taarifa kuwaambia kwamba hiki kitu kinachotengenezwa hapa sio sahihi, lakini mpaka kitakapoisha alafu ndio mje mseme, tunakuwa ni vigumu sana kuweza kufanya hilo jambo lirudiwe. Kimsingi hizi pesa ni za wananchi, ni za walipa kodi, ambazo mnalipa kodi ndio mnapatiwa service za barabara, hospitali na mambo kama hayo. Kwa hiyo wewe utakapoacha hii useme kwamba hii ni pesa ya serikali, hii ni pesa yako. Kwa hiyo naomba uje uangalie kiwango ambacho kinatengenezwa hapa.
Mheshimiwa mbunge alianza ziara kata ya Buguruni. Baada ya kutembelea barabara kule akaja kata ya Mnyamani na anahitimisha kata hii ya Liwiti pamoja na Tabata pale kwenye ile barabara. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Kwa kweli kwa muda wa miaka hii mitano ambapo sasa tumebakisha kama miezi 8 9, umeitendea vyema kata ya Liwiti.
Jamani, tupige makofi.
Bonnah oye! Na niweke wazi, niweke wazi. Sitaki nimsubiri ameshafariki, jeneza liko pale ndo namsifia. 2015 2020 Bonnah Kamoli ndani ya kata hii hakuna jambo lolifanya, ndio sio? Kwa nini alikuwa hapati ushirikiano kutoka kwa diwani ambaye aliyekuwepo? Tukawaomba wanaliwiti, tunawaombeni mchagueni Harris, lengo aje ashirikiane na Mheshimiwa Bonnah ili mradi kazi ziweze kukimbia bila mivutano. Mnyonge mnyongeni, dadangu, haki yako tunakupa. Kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari. Leo mnaona pale tuna shule ya sekondari. Tena kitaalamu pale nyinyi mna shule mbili. Ina maana mmepiga bao maeneo mengi. Lakini nyote nyinyi ni mashahidi, barabara ya Liwiti kutokea Vingunguti kuja Barakuda hapa, wengi walijua kabisa barabara ile haitajengwa. Lakini Mheshimiwa mbunge umepambana kwa kutumia Mheshimiwa Rais ukaleta zaidi ya bilioni 3.8, leo barabara ile inapitika na ina taa za barabarani. Kwa hiyo tunakusifia sana kwa hilo. Mungu akulinde. Lakini ukasema hutaishia hapo. Lazima wanaliwiti ni waleteni soko. Soko lipo pale. Cha ajabu mnaenda kununua Buguruni mnaliua soko lenu.
Tumeshindwa wenyewe.
Lakini waombeni shopping zote za masoko muende kwenye soko la Liwiti ili mtimize ndoto ya Mheshimiwa mbunge na ndoto ya Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge nakupongeza sana. Tumetembelea miradi hii ya barabara na tumetembelea madaraja haya. Nikuhakikishie tu maelekezo yote umeyatoa tutayafanyia kazi. Wito kwa wakandarasi. Tatizo la jiji la Dar es Salaam sio fedha. Bajeti tunayo ya bilioni 10.7, fedha zipo. Engineer mbane msimamizi wa mradi. Lakini ombi langu la pili, mradi kama huu wa daraja tumeona kwa ndugu zetu wa Standard Gauge.
Lakini tumeona vile vile kwenye mwendo kasi kazi zinafanyika hadi usiku. Kampuni hii mimi sina shaka nayo kabisa. Profile yenu nimeiona na mnafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mna uwezo kabisa saa 1 usiku mkaleta taa na mkapiga kazi usiku na mchana, ikafanyika kazi baada ya miezi 8 mkafanya muda mfupi na tukakupeni miradi mingine. Sawa ndugu zanguni? Kwa hiyo kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta bilioni 10.7 katika jiji letu la Dar es Salaam. Mungu amjalie kila la heri. Mbunge tunakushukuru sana. Diwani mitano.
Hii ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwa wananchi wa Liwiti na Kimanga. Wananchi wanakuelewa na sisi viongozi wenzako tunakuelewa sana.
Kwa kweli tunakushukuru, mradi huu umetuwekea hapa, yani umefanyika, hatuna la kusema zaidi ya kusema asante sana waheshimiwa wetu.
Wametufanyia jambo sahihi sana, kwa sababu inaponyesha mvua kwetu ni kero sana, maana hapa imekuwa ni kama kisiwa. Kwa maana hiyo mradi tulioletewa umetusaidia siku za mvua zinaponyesha tutakuwa hatupati shida kwa kweli, kwa sababu imekuwa ni muunganisho kati ya mtaa wa Amani na Kimanga. Kwa hiyo tumefarijika sana. Tunaomba tu utekelezaji uwe wa ukweli kama hivyo wanavyofanya, na kama hivi mbunge anawajibika kuja kuangalia, na hata diwani na mwenyekiti wetu huwa tunaona wana ushirikiano mzuri sana.
Wapangaji wakipanga miezi kadhaa, ikija kipindi cha mvua watu wanahama. Ila ni kuzuri, watu walikuwa wanaishi huku. Ila mradi ulivyokuja tunashukuru, kwa sababu hata zamani kulikuwa na daraja pale la hapa, lilikuwa daraja la mbao kwa hapa. Lilikuwa limewekwa tu mistimu ili watu wapate kuvuka, kwa sababu mwanzo tena ilikuwa ni shida. Limekuja ili hapa limekuwa kama ni mwokozi kwa watu wa mtaa huu wa Juma Wenzi huku na huku Lado. Kwa hiyo ni muunganiko unaenda mpaka Chang'ombe. Kwa hiyo hii ni njia kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa mbunge, diwani wa mwenyekiti wa serikali za mitaa wamepambania sana hili swala. Kwa hiyo hatuna cha kuwajibu, cha kuwashukuru zaidi ya kusema Mungu awapiganie ili mradi ukamilike kwa wakati. Na changamoto za mvua hizi nitakiwa wakandarasi kama alivyosema mheshimiwa pale, wakandarasi wafanye kazi usiku na mchana, yani kwamba hata mida saa 1 ikifika wawashe taa ili mradi wamesema ni miezi 8 ipungue kidogo. Mimi nimelikubali hiyo.